Kweli mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Amini. Kweli mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Amini. Kweli mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Iyo ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Iyo ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ngojea, ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ngojea, ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Iyo ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Iyo ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ngojea, ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Iyo ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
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 Kweli ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ilie ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ilie ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Ilie ngojea parapanda ilie.
Ngojea parapanda
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe, imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe.
Mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe, imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Imba mlima.
Mlima wa Sayuni una
Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe, imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Imba mlima.
Sayuni una baraka.
Mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe.
Mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe, imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Imba mlima.
Sayuni una baraka.
Kweli mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe.
Kweli mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe, imba mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka.
Kweli mlima.
Sayuni una baraka.
Mlima.
Mlima wa Sayuni una baraka. Upande ubarikiwe.
Yehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Iyo pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Imba Jehova.
Jehova Jireh,
Mungu wa Israeli,
hakuna Mungu kama wewe.
Baba.
Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Iyo pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Imba Jehova.
Jehova Jireh,
Wa Israeli,
hakuna Mungu kama wewe.
Baba.
Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Kweli Baba Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Iyo pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Imba Jehova.
Jehova Jireh,
Wa Israeli,
hakuna Mungu kama wewe.
Baba.
Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Baba yetu amecha Kongo, ombea bakwata, naone ombea etao, kweli chanya wanja wetu, ombea bakwata, naone ombea etao, imba abecha.
Abecha Kongo, ombea bangwata, naone ombea etaobe.
Wetu ombea bangwacha, taone ombea etaobe.
Tata wetu abecha bongo, ombea bangwacha, taone ombea etaobe. Ibanja wanja wetu ombea bangwacha, taone ombea etaobe. Imba abecha.
Abecha bongo, ombea bangwacha, taone ombea etaobe. Anya wanja wetu ombea bangwacha, taone ombea etaobe.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Imba Jehova.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Ni mara yako ya kwanza, karibu, simama na kusanyiko ikupokee. Wageni. Okay. Utatusaidia tu jina na kama ni huduma yenyewe unatumia, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe sana.
Amina.
Lakini mimi sijui Kiswahili vizuri, lakini nafurahi kuzungumza. Mimi jina langu ni Gomba Julien.
Amina.
Niko Free Methodist.
Okay. Asante. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Irene. Ya nimejisikia leo kuja kukusanyika na nyie.
Asante, karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Bertha na mimi nilikuwa napenda kuongea leo.
Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilijisikia kiu ya neno la Mungu ili tuchangie pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi tupokee wageni 1, 2, 3. Twende tena 1, 2, 3.
Basi tushangilie Bwana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo. Karibu kwaya kwa wimbo mmoja. Alitabiri kwamba namuona Bwana, lakini si sasa. Namtazama, lakini si karibu, nyota itatokea kama katika Yakobo. Namtazama, lakini si karibu, nyota itatokea kama katika Yakobo.
Fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, Israeli. Na fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, Israeli. Atukuzwe Baba Mungu, Baba Mungu wa Israeli, kwani amekuja kwa watu wote na kuwakomboa, kwa watu wote na kuwakomboa. Kama ilivyotabiriwa kwa vinywa vya manabii, manabii wake takatifu, ya kwamba atazaliwa. Kama ilivyotabiriwa kwa vinywa vya manabii, manabii wake takatifu, ya kwamba atazaliwa. Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe. Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe. Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe. Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe. Mwokozi tutamwimbia kwa Yesu Mwokozi wangu, sijui nikupe nini kwa wema wako unaonitendea. Yesu Mwokozi wangu, sijui nikupe nini kwa wema wako unaonitendea. Uhai nilio nao ni kwa neema yako tu, Mwokozi nakushukuru. Kulala na kuamka ni kwa neema yako tu, Mwokozi nakushukuru. Utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku. Utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku. Bwana wastahili heshima na utukufu wastahili. Bwana wastahili heshima na utukufu wastahili. Ewe Bwana wa mabwana, ewe Bwana wa mabwana, Bwana wastahili Mchana na usiku, utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku.
Mwokozi wangu, wewe Bwana wangu, Bwana wastahili
Bwana wastahili heshima na utukufu, wastahili.
heshima na utukufu, Bwana wastahili
Bwana wastahili heshima na utukufu, wastahili.
heshima na utukufu, wewe Bwana
Ewe Bwana wa mabwana,
Mwokozi wangu,
ewe Bwana wa mabwana,
Bwana wastahili
Bwana wastahili heshima na utukufu, wastahili.
heshima na utukufu, Bwana wastahili
Bwana wastahili heshima na utukufu, wastahili.
heshima na utukufu, wewe Bwana
Ewe Bwana wa mabwana,
Mwokozi wangu,
ewe Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo basi neno letu la siku ya leo tutalipata kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 16 kwa 19. Narudia, Injili ya Mathayo 11:16 kwa 19, neno la Mungu linasema: lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kinafanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema ana mapepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Amina. Baba, onekana kwa ajili ya neno. Ninasimama, naomba nitumie kama chombo chako. Makusudi yako ndani yangu na uyatimize, na usaidie watakaonisikiliza. Shetani asipate nafasi, bali wewe uonekane katika huduma hii kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Tumesoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 10 16 kwa 19, ambayo andiko linasema, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kizazi hiki hakina mfano. Kizazi hiki hakilinganishwi. Anayeongea haya maneno ni Yesu Kristo mwenyewe. Baada ya kutathmini kizazi hiki cha leo, kuona jinsi watu walivyo, watu hawana upendo, watu hawana shukrani, watu hawana wema, watu hawana fadhila. Yesu anasema nitakifananisha na nini kizazi hiki? Anasema kwa mfano kinafanana na watoto wanaokaa sokoni. Hivi watu wanaokaa sokoni wana ustaarabu? Ukienda sokoni, hapa bei ni ngapi? Hapa aje maye. Hani hivyo ndivyo kizazi cha leo kinavyofananishwa na watoto walioko wapi? Sokoni. Wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza. Kizazi cha leo kile wanachoambiwa wakifanye hawakifanyi. Kizazi cha leo kile ambacho wanakatazwa kufanya ndicho wanakifanya. Kilinganishwe na nini? Bwana atuhurumie sana. Bwana atusamehe sana. Tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Wakialikwa kwa sherehe watakumaliza. Watakuja nyumbani kwako, si kwamba wanakuja kusherekea, wanakufanya tathmini wewe mtu pamoja na mazingira yako. Hey, nyumba ile nyumba yule jabali mchafu kabisa, ni choo, ni chumba, ni nini? Hata chakula chenyewe ambacho tulipigiwa kwenye sherehe akikuiva, akikuwa na chumvi. Yaani akifananishwa kizazi hiki kinajaa makritiki. Ukiongea kwa roho, yeye ndo anajiona kama vile ndo wa Mungu sana kivile. Usipoongea kwa roho, yule jamaa ni mfu aliye hai. Kifananishwe na nini kizazi hiki? Bwana atuhurumie sana. Yesu anaendelea kusema, maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema ana mapepo. Yohana ndiyo sauti iliyo nyikani ambayo ilikuwa inasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Alikuja akiishi kwa miujiza. Mtu ambaye alikuwa anaishi nyikani akitoa sauti kule nyika, watu walioko mjini wanasikia bila kipaza sauti. Alikuwa hali wala hanywi maji, wakasema huyu ana mapepo. Ni mtu wa aina gani ambaye hawezi kula na ambaye hawezi kunywa, anaishije? Andiko endelea kusema, mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru. Mwana wa Adamu ndiyo Yesu. Labda Yohana, kwa staili ambayo tulimtuma Yohana, watu walichanganyikiwa. Hata mimi niende mwenyewe nitakula na kunywa. Wakasema huyu ambaye tumetumiwa sasa ni lafi, ni levi, rafiki yake ni wenye dhambi. Haleluya, haleluya. Leo tutazungumza neno lisemalo, ikiwa kila nifanyalo nakosea, nifanye nini sasa? Narudia, neno letu la siku ya leo ni ikiwa kila nifanyalo nakosea, nifanye nini sasa? Muulize jirani yako ile neno. Ikiwa kila nifanyalo nakosea, nifanye nini sasa? Muulize jirani yako.
Haleluya. Kwani nikisema mtasema, nikiwa msemaji mtanisema, nikinyamaza mtasema. Nifanye nini sasa wanadamu? Nifanye nini? Ikiwa kila ninalolifanya nakosea, nifanye nini sasa? Nikiacha mtasema, nikisema mtasema, nikifanya mtasema, nisipofanya mtasema. Nifanye nini sasa? Haleluya, haleluya. Kuna lugha ya Kiarabu inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba ile miomo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msiba. Ikiwa watu hawana wema, tutaishije sasa? Haleluya, haleluya. Wakati wa Agano Jipya tumeona Yesu ambavyo ameshindwa kulinganisha kizazi hiki cha leo. Hakina mfano, hawana wema na hawana ubaya. Haleluya, haleluya. Na wakati wa Agano la Kale Mungu naye aliongea hivi hivi ambavyo Yesu alivisema. Mungu ambaye ametuumba sisi. Tusome Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 6. Mwanzo 6:6 inasema, Bwana akagairi, kwa nini nimemfanya mwanadamu duniani? Akahuzunika moyo. Haleluya. Bwana Mungu akagairi. Kifaransa ndo kinaongea vizuri. Kifaransa kinasema ya kwamba Mungu alijuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe hatari sana. Ni bora uishi na mifugo, ni bora uishi na mimea, ni bora uishi na vitu vingine, lakini sio mtu. Amemfanya Yesu ajute na amemfanya Mungu aliyemuumba ajute. Sasa wewe ni nani ambaye unasemaga mimi nakuwaka naishi na watu vizuri? Wa wapi? Watu ambao unaishi nao hawajui tu ni wazuri wakati mnaongea nao face to face. Ukiwapa mgongo wanakusema vibaya kuzidi ibilisi. Ndivyo wanadamu walivyo. Wanadamu hawana wema. Haleluya. Swali, wewe ni nani uwezaye kumridhisha mwanadamu? Una nini cha kumridhisha mwanadamu kwacho ambaye amemfanya Mungu ajute kwa nini alimuumba? Alimfanya Yesu aliyekuja kuwaokoa kuonekana ni muongo na mjanja. Yesu ambaye sisi tunamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna watu mpaka leo waliomuona, waliokula naye sahani moja, walimpinga, wakamuita ni muongo na wakamuita ni mjanja. Soma Mathayo sura ya 27 62 aidha 62 hadi 66. Mathayo 27 62 kwa 66 inasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia. Pilato akasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho Ukapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama muwezavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Amina. Watu pamoja na kuishi na Yesu, huduma ambayo alikuwa anaifanya, tumesoma Biblia hapa inasema ya kwamba yule mjanja, walikuwa wanamuona Yesu ni mjanja tu, ni gangi wa mtaani tu, sio Mungu wala sio nabii. Wanamuita nani? Mjanja. Yule mjanja alisema hivi, atakufa na baada ya siku 3 atafufuka. Hivyo basi tunaomba kwa amri yako kiongozi wetu, kaburi lake lilindwe, wanafunzi wake wasije wakaiba mwili wake, alafu wakatangaza ya kwamba amefufuka kutoka wafu. Na udanganyifu ule wa kwanza au wa mwisho utakuwa na nguvu kuliko ule wa kwanza. Ina maana walimhesabu Yesu ni nani? Ni mdanganyifu. Ndio maana anasema kwamba udanganyifu wake wa mwisho utaonekana kuwa na nguvu kuliko ule wa. Haleluya. Haleluya. Hiki ndicho kizazi cha leo. Hakina mfano. Wanamuita Yesu ni mdanganyifu. Alidanganyaga nini? Na ikiwa alikuwa mjanja, ujanja wake ulikuwa kwa lipi? Kama alikuwa muongo, aliwaongosha nini? Sijawahi kuliona ndani ya Biblia au waliyaficha. Hebu sikiliza. Badala ya hao maaskari kwenda kufanya ulinzi kwenye kaburi lake, Yesu pamoja na kulindwa, ule ulinzi wa maaskari haukumzuia yeye kufufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kuweka jiwe juu ya kaburi, malaika walishuka wakaviringisha lile jiwe, akafufuka akiwa mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Tena kwa utukufu mwingi, wale walinzi wote waliganda wakawa kama vile wafu. Ndipo Mariamu Magdalena na Salome na Mariamu yule mwingine wa pili walipokwenda alfajiri mapema kwenye kaburi, wakakuta Yesu amefufuka. Haleluya. Haleluya. Na badala kukaribia lile kaburi, wakasikia sauti. Watu wawili wamevaa mavazi meupe yanameremeta, tena wameviringisha jiwe, wamelikalia. Haleluya. Yesu alishinda mauti kwa ubabe. Sema, Yesu alishinda mauti kwa ubabe. Kaburi lilikuwa wazi. Mshindi wa washindi akafufuka. Haleluya. Wale walinzi walikuwa wameganda wote. Wale malaika wakawauliza wale wanawake, munamtafuta nani? Hayuko hapa tena, amefufuka. Kumbuka alivyowaambia ya kwamba amewatangulia Galilaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Nendeni sasa mkawaambie ndugu zangu ya kwamba nimeshinda kifo na mauti. Haleluya. Haleluya. Wamama wakaenda kulichungulia kaburi, wakakuta imesalia tu sanda peke yake. Yesu hayumo kaburini. Wale walinzi wakaja, hawakusema wakaja kushuhudia walioyaona. Haleluya. Wakaenda kwa mkuu wakamwambia kwamba yule jamaa ni kweli amefufuka kwa kishindo na hayupo tena kaburini, na malaika tumewaona kwa macho yetu. Wakawaambia, msiseme hivyo, tuko tayari kuwalipa pesa na sisi tutalinda usalama wenu kwa Pilato ili asiwafanyie lolote lililo baya.
Kwani hii taarifa ikisikilikana kwamba huyu jamaa amefufuka, tutakuwa tumefeli. Kwa hiyo sisi tutawalipa pesa, na ninyi walinzi mseme ya kwamba wakati tulipokuwa tunalinda kaburi lake tulishikwa na usingizi tukalala, wanafunzi wake wakaja kumuiba wakampeleka, lakini atafufuka. Wakakubali rushwa. Mpaka leo Israeli wanaamini Yesu hakufufuka. Haleluya. Wale wa Judaism wanaamini Yesu hakufufuka, wanafunzi wake walienda kumuiba. Hiyo taarifa ikatangazwa, lakini ukweli ni kwamba alifufuka, na walisema ya kwamba amefufuka, lakini wakapewa rushwa ili waseme uongo. Haleluya. Lakini simba wa kabila la Yuda, licha kwamba walifanya hivyo vyote, alijionyesha hadharani. Akakutana na watu wanaenda Emausi, akajitokeza kwao, akakuta wanafunzi, akawaambia amani iwe kwenu. Haleluya, haleluya. Mpaka na wanafunzi wengine hawakuamini. Kama tunasikia historia ya Thomas, ni mmojawapo na yeye aliyesikia hizi habari ya kwamba ni wanafunzi walienda kumuiba. Thomas hawakuamini. Yesu akajua kuwa yeye ni Mungu. Thomas waacha amini. Inanibidi nijitokeze kwa Tomaso anione face to face. Jina la Bwana libarikiwe. Akajitokeza kwa Tomaso. Pua! Tomaso, naona mzimu. Sio mzimu, ni mimi. Tomaso, gusa alama ya misumari, gusa alama ya mkuki mbavuni. Tomaso akagusa, akasema kwa sasa nimeamini. Haleluya, haleluya. Israeli, Christianism ina upinzani mkubwa sana kuliko mahali pengine. Yesu amekataliwa sana katika mahali alipozaliwa kulikoni mahali pengine. Labda sisi tunamkubali pasipo kasoro, lakini mahali alipozaliwa wanamuita mjanja, wanamuita muongo. Kwa sababu gani? Walimchukia. Bwana atuhurumie sana. Sema amen. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 11 kwa 15. Injili ya Mathayo 28:11-15 inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakampasha mkuu wa makuhani habari ya mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Neno hili lisisikilikane kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Angalisho sana na mwanadamu. Habari njema haivumi. Habari mbaya inaenda mwendo kasi kuliko habari njema. Wanaokusifia ni wachache kuliko wanaokufedhesha. Wanaokuchukia ni wengi zaidi kuliko wanaokupenda. Bwana atusaidie sana. Wanaotenda dhambi ni wengi mno kuliko wanaotenda mema. Kwa hiyo kuna watu wanakaa hawaangalii mazuri yako, wanakuangalia kwa mabaya, wanakuangalia kwa madhaifu yako, wanakuangalia kwa mapungufu yako.
Hiki ndicho kizazi cha leo. Hatuangaliani kwa wema. Unaweza kumsaidia mtu le premier hadi le 29, ile le 30 tu ukamnyima. Fulani ni mbaya, usimuone vile. Umemhudumia siku 29, lakini umekosa kumhudumia siku hii, ubaya unaenda. Ubaya wa siku moja unafunika wema wa siku zote. Ndicho kizazi cha leo. Lakini kuambia mwana wa Mungu, unapomhukumu mtu kwa mabaya, hebu jaribu kuhesabu wema aliyokutendea. Jaribu kulinganisha uzito wa wema aliyokutendea na ubaya ambao umejitokeza. Ni mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuwa 100%. Mwanadamu hawezi kuishi 100% yuko sahihi. Kuna vipindi atakosea, lakini hiyo kosa ndo tutachukua. Ule wema wote atausahau. Yaani tabia ya mwanadamu mimi nailinganisha na hawa watu wa apartment. Unaweza kukaa miaka 20 uko kwa apartment, lakini ukikosea kulipa hawajali. Mizigo yako itaenda nje tu. Sijui kama walifanya mikataba na shetani, kwa sababu hao jamaa wana roho za hatari sana. Umeshindwa kulipa kwa sababu haujaeneza kiwango, lakini watakuchaji. Sasa mnanichaji nini wakati nimeshindwa kulipa? Kule kwetu wanaweza kukupunguzia. Umeshindwa kulipa, basi kwa hiyo shida ambayo umeipata basi nakupatia huo mwezi bure. Lakini hapa subutu uone. Hata kama unaenda unalia, wanakuambia sisi hatuangalie hivyo. Haleluya. Haleluya. Jamani, kwa nini tuishi hivi? Kumbuka topic yetu inauliza swali. Ikiwa kila nifanyalo nakosea, nifanye nini sasa? Nikisema mtasema, nikinyamaza mtasema, nikifanya mtasema, nisipofanya mtasema. Swali, ikiwa kila nifanyalo nakosea, nifanye nini sasa? Una majibu mwenyewe. Haleluya. Kuna mtu anaweza akaharibu ushuhuda wako na anajua ukweli wako, alafu wale ambao anawaambia anawatangulizia kusema ya kwamba mimi huyu ambaye ninasema taarifa zake ni rafiki yangu sana. Anasema ni rafiki yako sana, ni ndugu yangu tena wa tumbo, huyu ni ndugu yangu wa damu, lakini ninachokuambia wewe niamini tu. Unapataje ujasiri wa kuharibu CV ya mwenzako? Bwana tuhurumie sana. Mimi namjua vizuri, mimi namjua vizuri. Habari njema ya ufalme tunashindwa kuambizana, lakini ikiwa tukio hapa, simu zitapigiwana hapa, hehe, ulishasikia hii habari? Wewe ulikuwa unanificha taarifa. Lakini hatapigia mwenzake simu ya kwamba hivi ulishajiandaa kwenda kanisani, hautaisikia hiyo. Lakini umbea, hehe, umbea.com unavuma kwa kishindo, unachukuliwa hapa, unapelekwa hapa, unachukuliwa hapa, unapelekwa hapa, utakuja kusikia fununu, ulishamalizika. Ushamalizika. Kama kusema ni kufa, kuna watu walikuwa wangekwisha kufa tayari. Na mtu anasema unafikiri alikuwepo. Hebu sikiliza haya maandiko ambayo tumeyasoma hapa. Uongo unashuhudiwa. Na hiyo taarifa ikaenea kwamba Yesu hakufufuka, walienda kumuiba.
Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Hakuna kiumbe kinachoshindikana kama mwanadamu. Ni kiumbe hatari sana. Ni kiumbe ambacho hakilinganishwi. Biblia inakiita kizazi cha nyoka, kizazi kilichopotea, kizazi ambacho kimepoteza ufahamu. Tunaishi hatujijui, tunaishi hatujielewi. Wanaosema Ukristo vibaya ni Wakristo wenyewe, sio wapagani, ni Wakristo wenyewe. Wanaofedhehesha jina la Kristo ni Wakristo wenyewe. Maandiko yananiambia kwenye Wakorinto ya kwamba neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali sisi tuliookolewa ni nguvu za Mungu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kuwa kanisani sio sababu ya kutokupotea. Kuna wengine wamepotelea kanisani, na hao ndio wengi. Tumefanya kanisa kuwa kichaka. Ndio maana kanisani tunatangaza habari mbaya kuliko habari njema. Watu wabaya wote wako kanisani. Ukienda bar kunywa pombe, ukasahau simu, ukirudia kesho utaipata. Sawa? Ukienda bar kunywa pombe ukisahau simu, ukirudia kwamba nilisahau simu yangu kwa mhudumu, utaipata. Jaribu kusahau kanisani. Jaribu kusahau kitu kanisani. Na kama unanibisha, leta $1 tu Jumapili inayokuja uiache kukiti. Alafu tutume voice kwa grupu la kanisa. Tena hapa kanisa tutangaza kwamba aliyeogota dala moja, kama itaonekana. Tunajaa kanisani lakini hatuna mpango wa kwenda mbinguni. Tuko busy kutenda dhambi, tuko busy kufanya maovu, tuko busy kufanya mambo ya shetani, hatumtafuti Mungu. Mtalinganishwa na nini kizazi cha leo? Wakati wa sherehe mkialikwa kuimba, hamtaimba. Wengi watakaa kuviti pale, hawaimbi. Siku ya maombolezo mtu akipata msiba ni mastori tu. Mtafananishwa na nini? Mtalinganishwa na nini? Uzao wa nyoka, kizazi kilichopotea. Hizo Biblia hizo zina siku ngapi? Hivi vitabu vyako
Vinataka funga mwezi.
vinataka funga mwezi, alivisahau sehemu akavipata. Tuna matangazo hapa, kuna mtu alipoteza Biblia mkanisa, Biblia tu tunatangazaka mpaka leo, lakini hiyo aliisahau kwa kampuni ya magari. Baada ya mwezi ameenda kuipata. Lakini hapa tu ukiacha hapa ukienda porte disparu. Vitabu vya wokovu vilishakuwa, mimi sikuwa na kitabu cha wokovu. Maisha ni hivyo mpaka basi. Na ni Wakristo. Sasa tuulize, huyu ambaye anakuwa anaiba ni nani? Na masura yote yanajaa upako. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mungu si mzalimu. Mungu wetu ni mwaminifu wa haki na kweli. Anawapenda watu walio na hofu ya kutenda dhambi, sio watu wanaoona maisha kuwa kawaida. Mtu Ambaye anaiba Biblia huyo akiona pesa itasalimika? Anaiba Biblia na asomaki Biblia, anaipeleka wapi? Anaiba kitabu cha wokovu na utaimbaka kanisani. Unakipeleka wapi? Unaenda kukitupa tu. Bwana atuhurumie sana. Mungu atutie nguvu sana. Hakuna sababu ya kujipendekeza kwa mwanadamu. Mwanadamu hana wema. Ana wema wakati anaangaliana na wewe uso kwa uso. Ukimpatia mgongo, anaanza kuchambua miguu yake. Ona anavyotupa miguu kama kitu ambacho kiliugua kama funza. Na hapo alikuwa anakusifu, alikuwa anaongea na wewe, anakupatia maji, anapiga na magoti ya maadabu ya ajabu kutoka pale, ona kichwa. Sasa magoti ambayo alikuwa anapiga ni ya nini? Adabu ambayo alikuwa anakushushia kama kuabudu ni ya nini? Mtalinganishwa na nini kizazi cha leo? Yesu anasema mnalinganishwa na watoto wanaokaa sokoni, ambao wanapigia wenzao firimbi wakisema tuliwapigia firimbi hamkucheza. Haleluya. Haleluya. Tafakari maisha yako. Tusichukue neno la Mungu kama mazoea na kama kawaida linasemwa kila siku. Ujumbe wa Mungu unashuka una makusudi. Kama una tabia ya kuona vitu vya watu na unapeleka, kuanzia leo uache. Kama una taarifa ya kugeuza mabaya kuwa mema, aidha mema kuwa mabaya, uache. Watu wabaya siku hizi ndio wako maarufu sana. Ukitaka kuwa maarufu, fanya kituko tu. TikTok itakutambulisha. Media zitakutambulisha. Kosea kuongea neno la Kiswahili, TikTok utapata viewers za mingi. Lakini ambia watu kitu kilicho sahihi, hakuna atakaye kuposti hapa. Na wengine hata mahubiri hawaangaliaki hapa. Lakini unakuta kwenye simu yake kama iko kuchumba ni vichekesho. Yaani anaangalia vituko kuliko ni kuchukua muda kujifunza neno la Mungu. Yeye yuko busy na vichekesho. Unapoteza muda wako bure. Kwa sababu kile ambacho unajifunza ipo siku utakifanya. Imani huja kwa kusikia. Bwana atuhurumie sana. Tuna kila sababu ya kujitenga na vya dunia. Lakini ikiwa tunavifanya na huku tunakuja kukaa kanisani, tunapoteza muda wetu bure. We are wasting our time for free. Unaweza kufanya vitu vya muhimu sana kuliko ni kupoteza muda wako. Tutatoka hapa tukifika nyumbani kwa wale ambao wamechelewa. Kuna siku ninapeleka watu mgari, tunaenda, tunatoka kanisani, rafiki yake anampigia simu, mwisho toka kanisani, ndio kulikuwa niamwambie leo tumebarikiwa na neno la Mungu. Yeye anaomba habari ya umbea. Nipe umbea mama. Hivi huyu anajielewa lakini? Anaomba yeye ambaye alikuwa kanisani, yawezekana hakupata muda wa kuangalia simu yake. Lakini mwenzake ambaye ameshinda ampatie news, habari njema ambayo amesikia. Ampe umbea, anaomba umbea, Kristo anaomba umbea. Nikamwangalia, nikasema kama ningekuwa Yesu leo ningekufuta katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa nini usimwambie ndugu yako ya kwamba kwa nini ulishinda nyumbani? Kanisani kumepitwa, tumebarikiwa kwa neno, tumebarikiwa kwa waimbaji, tumebarikiwa kwa nyimbo za watu, tumebarikiwa kwa ushuhuda.
Unaomba umbea, unatoka kanisani kuliko ni uende ubariki watu, wewe unataka ubarikiwe na umbea. Wewe mwenyewe mbea na ulitoka mbea. Bwana atuhurumie sana. Hakuna sababu ya Mkristo kuwa mbea. Hakuna sababu ya Mkristo kuwa busy sana na vitu ambavyo havina faida. Tu focus kwa vitu ambavyo vina faida kwetu. Kuna taarifa ambazo tunazipeleka, baada ya hizo taarifa kufuatiliwa, unajikuta tena wewe mwenyewe unaanza kusikia haya kukutana na wengine kwa kile ambacho ulikisema. Ukiitwa uje ushuhudie ulichokisema. Unataka hata upande mbuzi wafiche jina lako, na wanaume na wanawake. Siku moja tunakwenda kuchukua mahari ya binti wetu mmoja hapa anaolewa. Baba mzima na vimandevu vyake ananitoa nje, mchungaji njoo. Tena ni mshirika wangu. Yeye anajifanya kumjua mshirika wangu zaidi kuliko mimi mchungaji wake. Naamini wewe umekuja hapa kwa haya maneno kwa sababu wewe haujui kinachoendelea. Huyu binti yuko hivi, yuko hivi. Hey! Bwana atuhurumie sana. Sio mama, ni baba. Alafu recommendation yake ya mwisho ni kwamba ninakuambia lakini unifiche. Nikufiche wapi? Nani alikwambia na kuwaka na fichana? Nitakusema. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lengo lake ni kwamba yule binti ile zoezi ya yeye kuolewa iharibike, asiolewe. Sio mama, baba. Alafu ananiomba nimfiche. Na yeye taarifa zake ninazijua. Lakini analeta taarifa za mwenzake. Kama wewe ni maarufu wa kutembea na habari, si utembee na za kwako. Jana nililewa, ambia watu. Utasema. Jana niliiba, siwaambie watu uliibaka. Utalisema. Bwana atuhurumie sana. Kumbuka ujumbe wetu wa siku ya leo unasema, ikiwa kila nifanyalo nakosea, nifanye nini sasa? Tafakari maisha yako, unaishije wewe na Mungu wako, na Mungu akubariki. Amen.